Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Ni siku nyingine tena mtazamaji wa PMTV na kukaribisha katika matukio ya PMTV, na leo ikiwa ni Oktoba 23, kuna mambo mengi sana yameweza kufanyika, lakini kubwa zaidi ikiwa ni ile siku ya kuadhimisha miaka 20 ya bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania ama Gaming Board Tanzania, ambapo ilianzishwa mwaka 2003 na ikitimia kila Julai mosi basi wanakuwa wanatimiza mwaka kamili, lakini imefanyika mwezi wa Oktoba kutokana na mipangilio iliyokuwa imeandaliwa kuweza kufanya sherehe hizo katika mwezi huu. Ilikuwa katika viwanja vya Green Park, maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo wadau mbalimbali wa michezo ya kubahatisha, makampuni mbalimbali yaliweza kushiriki, na katika ushiriki huo waliweza kucheza michezo mbalimbali ikiwamo mchezo wa soka la wanaume na wanawake, lakini pia waliweza kushiriki katika michezo ya kuvuta kamba, michezo ya kukimbia katika gunia, michezo ya kukimbiza kuku, michezo ya kukimbia na yai likiwa katika kijiko, lakini pia bila kusahau mchezo wa kupiga danadana, ambapo yote hayo nitakuletea hapa hapa ndani ya PM, katika PM News matukio. Na katika sherehe hizo mgeni rasmi alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa, ambaye pia aliweza kuzindua michezo hiyo kwa kupiga danadana, lakini baadaye aliweza kujitetea kwa nini hawakumwambia asiwe, yani wangemwambia kwamba ni siku ya michezo basi angepiga bukta na jezi yake na njumu, angepiga danadana vizuri kabisa. Yani wangemwambia angepiga danadana vizuri kabisa, lakini amekwenda hapo akiwa na suti na kiatu cha kufuta kama unavyoweza kumuona hapo katika picha. Lakini hebu tuanze na mkurugenzi wa bodi ya michezo kubahatisha Tanzania James Mbalwe alipokuwa akizungumzia jasho na damu katika miaka hiyo 20 ya michezo ya kubahatisha, akisema kwamba walipitia katika kipindi kigumu sana ambapo watu wengi walikuwa bado hawana ufahamu vizuri, lakini mpaka hivi sasa sekta hiyo imeweza kuchangia pato la taifa zaidi ya bilioni 100 zinakwenda katika mfuko wa serikali, lakini pia asilimia 5 wakiweza kutoa katika sekta ya michezo. Mkurugenzi wa Gaming Board of Tanzania huyu hapa akielezea jinsi walivyoweza kufanikiwa katika kipindi hicho cha miaka 20.
Tumekuwa tukisaidia sekta ya michezo. Nikisema michezo mnaweza mkawakanganya. Sisi tuko kwenye michezo ya kubahatisha, lakini sambamba na hilo tumekuwa tukisaidia sekta ya michezo hapa nchini. Na hivi karibuni au miaka miwili iliyopita, sekta yetu ya michezo ya kubahatisha kupitia michezo ya kubashiri matokeo tumekuwa tukitoa kodi ya 5% kutokana na michezo hiyo kusaidia shughuli za michezo hapa nchini.
Baada hapo mkurugenzi James Mbalwe akaweza kufuatia mgeni rasmi ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akisema kwamba katika kufuata kanuni za michezo ya kubahatisha ni sheria ifuatwe na wacheze wale ambao wapo katika umri sahihi, yani kuanzia miaka 18, lakini akisema kwamba michezo hii ya kubahatisha iweze kuheshimiwa na isivunjwe sheria kwa sababu yenyewe pia ipo chini ya sheria, na kusema kwamba mchango mkubwa unatolewa kupitia michezo hiyo ya kubahatisha, na wao kama wizara wanamtolea macho waziri wa fedha Mwigulu Nchemba aweze kuwapa asilimia 5 zao ili kuweza kuziandaa timu za taifa ambazo zinajiandaa kushiriki mashindano mbalimbali kimataifa, lakini kubwa zaidi mashindano ya AFCON mwakani kule nchini Ivory Coast. Huyu hapa Gerson Msigwa.
Lakini michezo hii ina taratibu zake na taratibu zile zikizingatiwa hakuna matatizo. Naomba kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza sana bodi ya michezo ya kubahatisha kwa safari ya miaka 20 ya mafanikio. Isingekuwa safari yenye mafanikio leo tusingekuwa hapa, Lakini nawapongeza wadau wote, kampuni ambazo zinafanya michezo hii na wote wanaojitokeza kwa kuendeleza eneo hili muhimu ambalo limewekwa kwa mujibu wa sheria.
Naam, lakini na baada hapo sasa, baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa viongozi walioweza kuhudhuria hapo jana, wadau wa sekta hiyo wakaweza pia kutoa maneno yao. Hapa nikimzungumzia mkurugenzi na mdau mkubwa kabisa wa michezo ya kubahatisha Mr. Meshak kutoka PMBet. Yeye anasema kwamba ajira zimetoka kupitia michezo hii ya kubahatisha. Meshak huyu hapa.
Kwa sababu mwanzo mimi nakumbuka wakati tunaanza kampuni yetu inaanza biashara hii, ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu hata mteja akishinda hela ulikuwa ni vigumu kumuelewesha kwamba hiyo pesa unaipata muda gani. Yani mteja alikuwa anataka akishinda saa hiyo hiyo apate hela, ikilala hata siku moja najua kwamba ameshapigwa, kwamba hiyo pesa hawezi akapata kesho yake. Lakini kutokana na tamasha kama hizi watu wanakuwa wanaamini kwa sababu ni serikali ndio inayoongea na wanaongelea hizo hizo mawazo ya gaming. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba kumbe ni michezo ambayo imehalalishwa na serikali na imeweza kutoa michango mingi. Ukisikia leo mkurugenzi wa bodi ya bahati nasibu akitangaza mapato ambayo yamepatikana kutokana na sekta hii ya michezo, bilioni 170 ambayo imepatikana kutokana na sekta hii ya bahati nasibu, ni hela nyingi ambazo zimechangiwa kwenye pato la taifa. Na pia ukirudi kwenye upande mwingine wa kutoa ajira, ni sehemu ambayo imeweza kuajiri watu wengi, watu wengi sana. Ukiangalia hata wadau walio.
Naam, baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa PMBet ambao ni wadau wakubwa kabisa wa michezo hii ya kubashiri, sasa tunakwenda katika masuala ya kimichezo iliyokuwa ikifanyika hapo. Na hapa tuangalie kwanza michezo hii iliyokuwa ikivutia watu, kukimbiza kuku, kuvuta kamba na michezo mingine mingi sana. Kubwa zaidi mchezo ambao ulikuwa umenivutia ni ule wa kukimbia na yai katika kijiko. Wewe mwenyewe utaona jinsi michezo hiyo ilivyokuwa ikifanyika, pamoja na soka la kina dada ambapo kuna penati moja ilipigwa katika soka la kina dada. Mpigaji alianza mbwembwe, lakini mwisho wa siku alimlenga kipa akadaka. Hii ilikuwa ni mechi ya soka kwa upande wa kina dada, ilikuwa inavutia sana kutokana na uchezaji wao slow slow, lakini unaona kabisa kama vile wana kitu fulani. Baada ya mchezo huo wa soka nikaweza kuzungumza na washiriki hawa ambao wametoka katika kampuni ya PMBet ama Playmaster Tanzania ambao waliweza kushiriki katika mchezo wa soka upande wa wanaume na wanawake. Wanajisikiaje katika siku hii ya kuadhimisha miaka 20 ya Gaming Board Tanzania?
Bashiri au mtu anayependa mambo ya betting, ni kushauri kwamba Playmaster Betting ndio kampuni ya betting namba 1 Tanzania inayofanya vizuri na inayotoa ofa kubwa kuliko.
Mtazamaji wa PMTV katika PM Matukio, hayo ndiyo yaliweza kujiri katika kuadhimisha miaka 20 ya Gaming Board Tanzania ama bodi ya michezo ya kubahatisha ambayo ipo chini kisheria na ndiyo inayosimamia michezo yote ya kubahatisha hapa nchini, ambayo yenyewe ilikuwa na kauli mbiu ya uadilifu na ustawi katika masuala hayo ya michezo ya kubahatisha. Kutoka jijini Dar es Salaam, viwanja vya Green Park, mimi naitwa Jumaidi PMTV. Lakini pia endelea kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram PMTV TZ. Kwa heri.